Abantu baminto mbuya mure, mbuya mure naende, mko salama?
Salama.
Pole sana, najua mlikuja mapema, wengine wenu mmechoka. Hatutaongea sana kwa sababu tunataka tuheshimu wananchi na pia tuheshimu kanisa. Niseme ya kwamba nilikuwa nataka kutumana hapa kwa hii function kwa sababu nimekuwa Kisii hata haijamalizika siku 5. Nilikuwa hapa Kisii the other day, 3 days ago, nilikuwa pale Kitutu, Nyaribari Chache, na kabla ya siku hiyo wiki iliyopita nilikuwa pia South Mugirango. Wiki 2 zilizopita nilikuwa Kitutu Chache North. Sasa watu wameanza kulalamika mimi nimekuja Kisii sana. Sijui niwache ama niendelee kukuja.
Endelea kuingia.
Niendelee kufika hapa. Kwani iko problem?
No problem.
Iko problem?
No problem.
Si wa Kisii na wa Meru ni mtu na ndugu yake.
Si ndio?
Kweli si kweli?
Kweli mpaka Wakuria.
Si ni mtu na ndugu yake. Iko makosa mtu akikuja kwa ndugu yake jamani?
Hapana.
Is there a problem?
No problem.
So mimi nimefika hapa na nimefika kwa sababu tungetaka kujiunga na nyinyi, kujenga makanisa yetu, kusimama na kanisa.
And no shida.
Sisi kama serikali tunaheshimu kanisa kwa sababu kanisa ndio sauti ya jamii, na sisi wale ambao ni viongozi, kabla tukue viongozi, kwanza kabisa sisi ni Wakristo na tungetaka huduma ya kanisa ili tuwe watu wema, ndio tukiondoka duniani hata sisi tupate uzima wa milele.
Tokulenda tuiyerio. Tokulenda sana.
So tuko hapa kwa sababu tunaamini kazi ambayo kanisa inafanya ni kazi nzuri ya kusaidia sisi zote wananchi, viongozi, tuishi maisha mazuri, tuachane na maovu, tushughulikie taifa letu na tupendane, makabila yote na watu wote tupendane, tuwe kitu kimoja. Na sisi tuko na heshima sana na kanisa. Nimeona juzi kuna watu walikuwa wanataka kutuingiza katika mizozo baina ya serikali na kanisa, na sisi tukakataa kabisa. Tukasema hatungetaka ubishi wowote kati yetu, watu ya serikali ama wanasiasa na kanisa, kwa sababu kwanza sisi ni Wakristo. Sasa tukibishana na kanisa tutaenda kuomba wapi? Tutaenda wapi ili kuhudhuria ibada zetu? Vile vile tukasema ile kazi kanisa inafanya, hiyo kazi malengo yake ni sawa na malengo ya serikali. We have the same objectives. Kanisa inasema tusiibe, tusiharibu sijui nini, tusiingie kwa maovu, tusiwe walevi wa kupindukia, tupendane. The same message ambayo kanisa inasema hata serikali au chiefs wetu na hao watu tumeweka hapa wa usalama ni wa kulinda usalama, kuhakikisha kwamba hakuna ukora, hakuna maovu katika jamii. Kwa hivyo malengo yetu watu ya serikali ni sawa na malengo ya kanisa. We have similar objectives. Ni vile kanisa iko na superior mandate ambayo inatayarisha binadamu kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Unajua hii yetu ya serikali ni ya maisha ya duniani hapa, lakini kanisa wangetaka tuishi maisha mazuri hapa na baadaye. Ni kweli si kweli jameni? Si ni kweli jameni? So we have a lot of respect to the church. Hatungetaka kubishana na kanisa, na sisi tutashirikiana na makanisa kulingana na vile kanisa inataka. Kuna makanisa mengine wanasema hawataki michango. Tutaheshimu hawa ambao wamesema hawataki michango. We have no problem. We cannot force ourselves on something they don't want. Lakini makanisa mengine mengi yametuambia hawana issue, kwa sababu sisi ni Wakristo, tujumuishe na Wakristo wale wengine, tujenge makanisa, because even us as leaders we are just Christians like everybody else. Pia wale wangetaka tuwasaidie, we will also respect their decision, and that's why we are here today. Na mimi nawashukuru sana makanisa yote ambayo yamewakilishwa hapa, na once more I apologize, nilikuwa mbali sana. Mheshimiwa, nilikuwa nimemwambia nitumane, lakini amekataa kabisa. I tried, akakataa kabisa, akaniambia bwana. Nikamwambia nimekuwa Kisii juzi, akaniambia haijalishi. Kwani ukikuja Kisii kila siku iko makosa gani? Huyu Miruka huyu Alpha, mpigie makofi, amekazana sana mpaka nikafika hapa. Nikasema chukua mchango yako, akaniambia I am not touching your contribution. Either you come, leo ni leo, msema kesho. Na kama ukuji leo, wewe mambo yako. Hey.
Kwisha.
Lakini ni sawa kwa sababu ni ndugu yangu, nikatii amri. Mimi ni mtu ya kutii amri. Ndio naona watu wengine hawanielewi. Unajua mimi nimezaliwa katika nyumba ya mchungaji. Na mimi nimeelewa, nimefunzwa kama mtoto nikikua kuheshimu wale wengine. Unaheshimu watu wakubwa, unaheshimu wale mnatoshana nao, unaheshimu hata wale ni wadogo wako, kwa sababu binadamu wote wanahitaji heshima. So wakati Alpha Miruka amenilazimisha kama ndugu yangu kufika hapa, nimesalimu amri, nikatii, nikakuja hapa. Nimefanya makosa?
Hapana.
Si huyu Miruka ni kiongozi mzuri, anakazana watu wake wapate huduma. So Mheshimiwa Alpha, you have succeeded. Thank you very much. Na mimi silalamiki, I'm not complaining. Na hawa wananchi pia, they are saying they are welcoming us here many times. Hata tukitaka kurudi next week, we'll pick another constituency, the other week another constituency, as we also serve the rest of Kenya. Kwa sababu deputy president si ni rais, si ni deputy president wa Kenya mzima jameni? Si lazima aonekane kila sehemu na ashikane na viongozi wa kila sehemu ndio tujenge nchi yetu. Nikisaidia rais, that is my job, to make sure every part of the country government is represented and we work with the local leaders to make sure that we support one another as brothers and sisters, citizens of one great country called Kenya. Na mimi kwa sababu nimefika hapa, nitatoa pesa yangu, wale wengine walitoa, lakini wacha tu niseme hivi kwa sababu nimefika hapa, tunang'ang'ana kwa mambo ya cost of living, kwa sababu for the last 2 years wakati Rais Ruto alichaguliwa, cost of living ilikuwa imeenda juu sana. Unga ilikuwa 250 shillings kilo mbili, tumeipunguza kiasi, tumeng'ang'ana nayo kupitia subsidized fertilizer na programs zingine za serikali, imefika about 150, but we are still struggling. We wanted to come down further to 100 shillings or less. Petroli pia by 2022 petroli ilikuwa 217 shillings a liter. Tumeng'ang'ana naye imefika 174. We are still struggling to bring it further down. Every month kumekuwa na reduction ya petroleum for the last 2 years, 2 shillings, 1 shilling. In total, between 2022 September and now, petrol prices have gone down by 43 shillings cumulatively to the current 174, and we are working hard to bring those prices even lower so that the mwananchi tumpunguzie makali ama uchungu wa gharama ya maisha. Na ndio unaona tuko very focused. We don't want distraction. Hatutaki mambo ya siasa saa hii. Kuna watu wanatuvuta twende kwa campaign saa hii, tumekataa. Na sio ati tunaogopa siasa. Sisi tunapenda siasa, lakini tunajua kila kitu iko na jambo, iko na majira yake. Si siku ya siasa itafika? Ikifika tutanyoroshana siku hiyo. But for now, we are struggling to work on the cost of living. We are struggling to return back the roads program which are stalled because of lack of funds, kwa sababu ya economy. Majani chai kuboresha bei. Tulikuta majani chai kilo moja ikiwa 44, sasa imefika 64. Tunataka isonge ifike 100 kwa kilo. Kahawa, najua hapa hakuna kahawa mingi, lakini na wasii wa Kisii, na wasii wa Kisii tuanze kupanda kahawa, kwa sababu ile kahawa ilikuwa 50 shillings, 60 shillings 2022, sasa imeinuka imefika 120, 130, 140, iko na pesa mzuri.